Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson.
Hapana, haina ubaguzi. Ni mtu yeyote yule lazima afike. Hili tukio la wote, halina ubaguzi wala upinzani.
Kama nilivyokuambia leo hii na muda huu katika eneo hili, kata hii ya Mwakibete, ambapo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson atakuja kumkabidhi kuzindua nyumba kwa mzee mmoja ambaye anaishi katika mtaa huu. Tafadhali.
Neema uliotujalia katika mtaa wetu na katika kata ya Mwakibete, na tunao mengi kwenye kata yetu ya Mwakibete uliyotufanyia, lakini sio msemaji sana wa kata. Tutamuhusisha mheshimiwa atasema zaidi juu ya kata ya Mwakibete uliyotujalia. Kwanza sisi tunaona kama ni wa kwetu peke yetu, kama kuna wengine wanaoneemeka kama kata ya Mwakibete wanatufuata.
Ana heshima, ana maadili, yani ni mtu anayemwelewa kila mtu. Hamchagui huyu ni nani, huyu ni mtoto wa nani, huyu ni kabila gani, hana ubaguzi. Kwa nini sisi machifu tusikae naye karibu? Machifu, hongera sana mama, ulivyozaliwa naona Mungu alikuwa karibu na wewe. Sitasema na mengi, nimekuja kumsaidia hapa.
Mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini pia nina mheshimiwa diwani wangu wa kata ya Mwakibete. Kwa utangulizi huo mfupi, najua mheshimiwa wangu diwani atazungumza, lakini niseme mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana kama mwenyekiti wa mtaa wangu huu wa Nyibuko. Kwangu hili ni la pili kama mtaa. Umemnunulia mama baiskeli pale, yule ambaye hana miguu yote miwili, yuko kwenye mtaa wa Mwakibete, ambaye kwa nafasi na ulicho nacho unagawa na wananchi wako wa Kipati. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, natakiwa na kusema mengi kwa namna ya muda. Mimi huwa sio msemaji sana, ila ni mtendaji. Sasa kwa haya machache kwa kujitambulisha, nimwombe mheshimiwa diwani, kikao hiki na ugeni huu ni saizi yako. Asante pia hata kwa ajili ya kupata nafasi, ni saizi yako. Asante pia hata kwa ajili ya kupata nafasi na mimi kuwa msemaji kwa eneo hili. Lakini pia nina mtendaji wangu wa mtaa, ni bora pia na yeye pengine ana jambo ambalo
Chifu anaongea kwa nini kofia inavuliwa, itabidi nikapata elimu kidogo. Piga makofi kwa chifu. Nimeona msaidizi kaenda kavua kofia. Sio mchezo. Naomba Friends of Dr. Tulia dakika mbili mbili.
Baada ya kukamilika kwa nyumba hii watarejea hapa kwenye nyumba yao, na sasa hawatalazimika kulipa kodi tena. Sasa sijajua kama mke wake yuko hapa, lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa sababu kuna watu wanamshukuru sana kwa kujitoa kwenu. Unajua kuna watu wakiwaona wako karibu na mimi huwa wanahisi kama wana mahela mengi hivi. Hawa wengi wanajitolea. Nadhani mmemsikia fundi hapa anasema sasa tukaona na sisi kwa kweli namna ambavyo mheshimiwa anajitoa, ngoja na sisi tujitoe tufanye kazi usiku na mchana. Si kazi nyepesi kuwa karibu na mimi, kwa sababu kuna watu huwa wanawaza yule bwana kama mheshimiwa pale katoa milioni 5, yani pale yule atakuwa na malaki anatembea naye. Hapana, wengi wanajitolea, na katika kujitolea huko na wao bariki sana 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 kwa kujitoa huko. Lakini pia nimshukuru ndugu yetu ambaye ametajwa hapa kwenye taarifa, huyu mwenye nyumba ya jirani, sijui kama na yeye yuko hapa. Mama Sara yuko wapi? Nyosha hata mkono Mama Sara, njoo upate na kapicha huku mbele. Nitumie, nimshukuru sana na yeye, asante sana. Haya, sasa kwenye sadaka hii jirani mwema huyu amejitolea umeme wakati wanafanya kazi usiku giza hapo. Kwa hiyo wakawa wameweka mataa yale makubwa makubwa yale yanakula umeme, lakini akasema mjengeni jirani yangu. Mungu akubariki sana, tunakushukuru sana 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 kwa huduma zote ulizozitoa.
Asante sana mama. Sasa ndo haya tunayosema, ukiona jirani ana shida, unaanza umeme wangu msiguse tena, nilipeni kwanza. Tunakushukuru mama, asante sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana Mama Sara kwa msaada huo ulioutoa. Lakini pia wametajwa watu wengi kwa kweli kwenye ile orodha. Ametajwa na huyu mwenzangu ambaye ametaja hapa chama chake. Unajua kuna watu mimi na mimi husema siku zote, ukishasikia anawasalimu ujue yeye bwana, ukishamwambia naenda Mbeya, naenda Mbeya, nitakuwa pale jimboni na ratiba hizi na hizi. Kwa hiyo anajua niko Mwakibete. Hebu Mwakibete jamani, jipigieni makofi. Yaani nyie mmetajwa yani kwa rais kwamba leo nitakuwa wapi? Mwakibete. Kwa mambo yenu mazuri. Sasa akisikia Mwakibete, sasa hivi huko Mwakibete kuna hoja gani? Leo mheshimiwa, leo tunakabidhi tu nyumba, lakini kule Mwakibete kuna kituo cha afya, ila kuna majengo bado hayajakamilika. Daraja kule lishakamilika, lakini kuna barabara mbovu mbovu. Lakini Mheshimiwa Rais kule mtaa wa Shewa. Sasa mmeona hapa mafundi hawajabadilisha yale mavazi yao, ni kwa sababu ratiba zetu ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tunafanya makabidhiano, mafundi wanaendelea kumalizia hapo kuweka madirisha, halafu ndugu zetu hawa nadhani ndani ya muda gani fundi wanahamia? Naona fundi mmoja huko hapa. Leo Ijumaa ngapi? Leo Ijumaa, anasema Jumatatu watahamia hapo ndani. Kwa hiyo wataweka madirisha, wataweka kila kitu kinachohitajika, na sasa sehemu ya kulala watakuwa wamesha. Yuko hapa? Atakupa nafasi ya kuongea baadaye kidogo. Haya, mke wake anasema yeye yuko shambani, kwa hiyo yeye mwenyewe atakabidhiwa vitu vyote kwa sasa, na sijui waandishi labda baada ya kukabidhiwa ndo ataongea ama sijajua utaratibu ukoje. Haya basi, usimame, utazungumza baada ya kukabidhiwa, usimame ili tukukabidhi.
Mbele za watu kwa ujasiri. Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri.
Asante sana, weka makofi mengi sana wakati anakabidhiwa. Baada ya makabidhiano hayo, asante DJ. Wakati anakabidhi, baada ya makabidhiano hayo tutakwenda moja kwa moja kukata utepe pale kwenye nyumba. Tutaomba pia tutakwenda na Hosea, Mheshimiwa Spika, Rais wa Umoja wa Bunge Duniani.
Natimia sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili, na imani nawe utafanya.
Yes. Asante DJ, asante DJ. Wakati nyumba inakwenda kukabidhiwa, wanakata utepe sasa na Mheshimiwa Spika. Makofi mengi sana kwake tafadhali, vigelegele kina mama wakati anakata utepe.
Hatuna baba, maendeleo twajionea, kwenye nyumba mama, dunia imetulia, na huyo mama ndo namba, shule nazo barabara, Mbeya yetu amejenga, wauza mboga mboga na faraja kila mmoja, vipaji ana
Atarudi moja moja kwa kazi za mama. Atarudi moja moja kwa kazi za Tulia. Atarudi moja moja kwa kazi za Tulia. Atarudi moja moja kwa kazi za Samia.
Narudi moja moja kwa kazi za Samia.
Wewe una nini? Nauliza una nini wewe? Kwani
Sana.
Mtazamaji wa ALOSTAR Online TV Media, ikiwa ni hitimisho la tukio hili la Mheshimiwa Dr.
Asanteni sana, nakumbusha tu kwamba kesho tukutane pale Kabwe kwenye zoezi zima la utoaji wa nyumba.
Tulia Ackson, rais wa wabunge duniani, ikiwa ni mwisho wa tukio hili ambapo amemaliza kumkabidhi Bwana Hosea mkazi wa mtaa wa Mwakibete nyumba.
Asanteni sana, muwe na wakati mzuri, muwe na mchana mwema na msafiri salama huko mwendako. Mungu awabariki sana. Ni kata Mwakibete, kata Lucas Mwampiki, diwani ambaye anakuambia chuma ambacho
Na tafadhali ukionapo video hii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili nizidi kuletea taarifa mbalimbali. Shukrani.
Nalo linalo